Wewe mwenye miwani, njoo. Habari ya maisha?
How is life?
Umetokea wapi?
Sakina.
Sakina kwa nani?
Sakina kwa Idi.
Unataka maisha yako ibadilike?
Yes.
Anataka maisha yake ibadilike. Lakini mimi nikirudi alipotoka napata kazi kubwa sana.
But get ahead.
Are you serious? Unataka maisha yako ibadilike?
Ndio.
You want your
Nisikilize, moyo wako una kiu na njaa ya kuachana na mateso na maumivu.
you serious?
But ni lazima uwe tayari kuachana na kitu ambacho kitakurudisha mahali ambapo Mungu atakutoa.
You that.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Mimi nakujua. Yaani wewe uko hapa kanisani lakini mimi niko ulikotoka. Na niko na wewe vizuri tu. Wewe ni mpambanaji na unapigana mwenyewe.
Ndio.
Hutaki hali iliyoko kwenye familia yenu.
You don't
Unatamani mafanikio sana
you success.
Ndio.
na uwe na maisha tofauti. Lakini ukitaka kuwa na maisha yako na kuambatana na Mungu, ni lazima uwe tayari kulipa
You ready to
Gharama.
gharama. Na gharama ni kuachana na kisichofaa. Kuna vitu kuachana navyo katika hii dunia ni kazi.
what is that? That
Kuna watu wangapi wamejiandaa kufanikiwa hapa leo?
here today.
Nisi nikapigana na majini na hujajiandaa.
Maybe are you ready to overcome the spirit of destruction totally?
Uko tayari kushinda roho ya uharibifu? Kabisa. Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Baba yako yuko wapi?
Where is your dada?
Anakaa kwa Mrombo.
Anakaa kwa Morombo.
Kwa Mrombo, yes.
Hapa. Wewe unakaa Sakina. Unakaaje Sakina?
How do you stay Sakina?
Nimepangisha.
Unanifahamu?
Do you know me?
Ushawahi kuniona?
Have you ever seen me?
Kabisa.
Ndio.
Totally.
Sasa umekujaje huku?
Ngoja dada yangu.
How here?
Dada, hebu njoo nisaidie maana sidhani kama huyu dada ananielewa.
Come and help. Because
Unajua ni vizuri wakati mwingine ujue unaongea na mtu wa aina gani, si ndio?
you know it's good at times.
Nitamuombea. Ni mdogo wako au ni nani wako?
Is she your young sister?
Mdogo wangu.
Kivipi?
Mtoto wa baba wangu mdogo. Babake ndo ametulea sisi baada ya kakake kufariki.
Kaka yake ambaye ni babako kufariki ndiye amewalea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mtoto ana neema kubwa sana, lakini alianza kupigwa vita akiwa shuleni.
This but and the problem of this child
Na shida ya huyu mtoto ni kitu kimoja tu, ni ule uhalisia aliyopitia katika habari ya kuzaliwa kwake.
is concerning her birth.
Njia pekee itakayomsaidia huyu ashinde ni kuishinda maisha yake binafsi.
The
Kuna maisha ambayo unaishi sio hivyo unavyosema, lakini lazima ujue key ya hayo maisha lazima iwe Mungu. Na waona maadui zake, na natamani nikimtoa hapa alipo, akitoka hapa asirudiwe tena.
and it is freed from this place.
Mwanaume mzuri ni yule ambaye amekuwa tayari kulipa gharama.
A good man is the one who's ready.
Kama yuko tayari kulipa gharama, huyo sio.
If it's not
Sio, unanielewa?
Yes.
Ukiwa tayari kuachana na visivyofaa, leo leo waliofanya makao ndani yako wanaondoka.
that those who are go
Hebu muulize mtoto anafanya nini Arusha.
Unafanya nini Arusha?
ask her what is she doing on
Muulize anafanya nini?
Msaidie baba.
Anafanya nini Arusha? Hakuna kitu chochote kilichomweka.
that she's doing here.
Anakotakiwa kwenda kuwepo hayupo.
Where she's supposed to be.
Unaelewa vizuri? Anakotakiwa kuwepo hayupo.
Supposed to now I will remove that blocks
Sasa mimi nitaondoa anachokiona kinachomdhibiti, lakini huyu nyuma yake ana maisha, na hayo maisha haina baraka.
Amina.
There is
Yes! Mighty name of Jesus Christ.
deliverance is taking place.
Baba yangu wa mbinguni, ninatoa kitovu kilichofungwa moshi, sio morombo, moshi.
Star deliverance is taking place.
Chao! Kwa damu ya Yesu Kristo ninapatilisha maagano yaliyoko kwenye ardhi ya Moshi. Thank you Lord. Angalia. Fungua macho. Babaka amezaliwa wapi?
Where is your dad born at?
Moshi.
Moshi. Nenda.